DFTV. Tunda Juhudi.
Tulikuwa airport kumpokea msanii na kutokana na jam, unajua karibia sama kunakuwa jam sana, watu wakuja Burundi wanakuwa wengi sana, tukaona bora tumfuate hotelini. Mambo vipi?
Poa.
Oh, kwa majina?
Naitwa Rhino the Don.
RHINO the Don, ndio mara yako ya ngapi kufika Burundi?
Mara ya kwanza.
Wow. Kipi kilikushawishi kuja Burundi?
So anyway, mimi babu yangu mzaa baba alikuwa anaishi hapa. Sasa alifariki, ni kama nimekuja msibani, even though amefariki kama mwezi umepita. Nimekuja msibani, alafu nikaona usiwe ni msiba tu, kwa sababu mimi ni mtu wa sanaa, nichukue fursa hii nipate even content za Burundi, labda nishuti video na mambo mengine ya sanaa.
Unapenda sana kubase sana kwenye entertainment ya Tanzania, mara nyingi tunaona unafanya collabs na wasanii wengi wa Tanzania kina Mr Blue na wengine. Why ulikuwa hujafikiria kuja Burundi na kufanya kazi na wasanii wa Burundi?
So ni kwa sababu before ya kwenda Marekani, Tanzania ndo nilikuwa naishi, which means pale kwangu ni kama nyumbani. So even ninapoanza sanaa, you always think about where umetokea kwanza. So lakini sio kwamba eti entertainment ya Burundi naifuatilia, na kuna wasanii ambao baadhi yao na wafahamu of course, yeah.
Kama nani?
Kwa Burundi
Watatu.
namfahamu Big Fizzo, namfahamu Lolilo, alafu kuna msanii fulani hivi ambaye anafanya fanya vizuri but sio generation ya kina Lolilo.
Haraka.
Amefanya collabos kadhaa na wasanii wa nani wa kibongobongo, nimemsahau hivi lakini
Muonekano wake ukoje ili sisi tukutajie jina?
Ni msichana au?
Ni mwanaume alafu kama mwembamba, si mrefu yule, navyomwangalia kwenye kamera si mrefu.
Star Brand kwa nani?
Guess watu watatu ambao wanafanya vizuri sasa hivi Burundi
Kuna Sat-B ya.
ni Sat-B.
Ya Sat-B.
Yeah, ni Sat-B huyo.
Anafanya na nani Ibra ya.
Ah, okay.
Yeah, so
Na utakaa muda gani Burundi?
wiki moja. Yeah.
Je, inakuwa rahisi kufanya kazi yako ya muziki Tanzania au?
Mimi kwanza sifanyi kazi ya mziki Tanzania. Of course when I started like nilianza na kufanya Bongo Flava, lakini sasa hivi na base na African music in the diaspora. So which means hata Feni anafuatilia nyimbo zangu anajua naimba sana Kiingereza sasa hivi, sio kama zamani. Zamani nilikuwa naimba Kiswahili, lakini sasa hivi ni Kiingereza, naweza nikamix na French kidogo, yani nafanya international songs but in African way. Yeah.
Where do you coming from exactly?
As I said, like before I moved to the US, I used to live in Tanzania, but my whole life belonged to the US now, to the United States. So naishi Marekani. Hivi ninavyokuja natokea Marekani, lakini sasa nilikuwa na stop nyingi. Nilikuwa na siku 3 London, nimekaa siku 3 Nairobi, nimekaa siku 2 Dar es Salaam, na wiki moja Bujumbura, and then nirudi wiki Bongo, and then nirudi nyumbani. Yeah.
Hivi pakikuja mtu fulani anakuuliza swali hivi, weye ni mfanya muziki kutokea nchi gani? Unaweza kumjibu aje?
Kutokea African countries, because I'm doing African music, to be honest. Naishi Marekani lakini sifanyi mziki wa Kimarekani, nafanya mziki wa Kiafrika. So some people get confused wanaponiangalia, some call me Nigerian and I'm like, "Hey, come on guys, I'm a Swahili boy." So yeah, hivyo.
But unasikia kuna damu kidogo kutokea hapa Burundi kwetu.
Burundi.
Burundi.
Hiyo ya babu, babu mzaa nani?
Mimi sina damu ya Kirundi kweli, to be honest, but I really appreciate kwa sababu nina ndugu ambao wanaishi hapa.
Babu yako ambaye alifariki anaishi Burundi kwa babu kutoka kwa mzazi gani?
Babu yangu kutoka Burundi, mzazi wake ni Mkongo. So ina maana mimi babu yangu in general ni Mkongo. So which means mimi nikiwa nimerelate na Kongo na Tanzania, sio Burundi. But I really appreciate because babu yangu maisha yake almost like a 10 or 15 years ameishi Burundi. Nashukuru sana hicho na naiona Burundi kama nchi yangu. Yep.
Okay.
Je, tutegemee Tunaweza tukapata kolabo na Mrundi wowote hapa, msanii wote wa Kirundi kutoka
Inawezekana japo sijaja kufanya kolabo, lakini Fani yuko hapa, wasanii wote ndo wa kwake. Tukihitaji mmoja tutazungumza naye. Sema kuna dada fulani hivi alimbaga na Femi One, yule dada sijui anaitwa nani, Natasha.
Natasha.
Yule nikimpata I just feel like nina wimbo ambao anaweza kafiti.
Natasha.
Yeah.
Hiyo imefika, hiyo imeenda.
Yeah.
Yeah, okay.
Unakubali kazi zake au?
Unaona kama ule wimbo ambao aliimba na Femi One, style ile ya mziki ni style ambayo mimi naiweza sana, kwa sababu mimi naimba, natengeneza nyimbo sana za kuchezeka na nyimbo za mwendo kasi.
Yeah.
Ina maana sio zile biti ambazo haziwezi zikachezeka klabu.
Yaani unapenda mdundo yani.
Yani napenda mdundo. Sasa Femi One, I just feel like she can do it better.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay.
hivi. Kwa mtu ambaye anakuona mara ya kwanza hapa, anataka kufuatilia ajue anaimbaje hizo African songs zake, hata anaweza kukupataje?
On the social media naenda kwa jina la Rhino the Don, ndio Rhino. Kifrench French ndo mnasema Rhino, ananitaga Rhino sana. So Rhino_the_don. Yeah.
Hujaoa tukupe mwanamke kutoka.
Hiyo ni private life. Ah, yani hata ukiniuliza kwamba eti una girlfriend, still nisinge.
Tuna warembo hapa, tuna warembo inabidi tu.
I know, I understand, lakini unajua kwamba
Unasikia wanawake wa Burundi wanawasifiaga sana, watu wanakuambia wanawake wa Burundi wapole.
Yeah.
kwa wanawake sasa, no, I just feel like sasa hivi tu base kwanza na mziki. Ndio mara yangu ya kwanza Burundi, siwezi nikasema kwamba eti nimeanza kuja kutangaza kutaka mwanamke wa Kirundi tu.
Si tukiamua tukisema wala tunamtaka wewe shemeji.
Sasa hiyo sasa inakuwa ni off the camera.
Hiyo inakuwa ni
Yeah. Hiyo haitakiwi iwe on the camera, sasa inakuwa off the camera. Kwa sababu at the end of the day hata huyu mtu niwe naye sitomleta mtandaoni. Mimi ni mtu ambaye naamini kwamba eti unajua maisha ya mziki unanifuatilia hivi, ushawahi kumuona mimi nimemposti hata ndugu yangu mmoja? Yaani ndugu kwanza tu. So kwa hiyo ni kwa sababu hii mikiki mikiki ya sanaa kwanza haiwezi. Nitakuja nitamposti baba yangu kesho, kesho kutwa ni matusi. Nitakuja nitaposti anyone from my family. Harelate kwanza na hii, unaona. Kwa hiyo I just feel kwamba eti tutangaze mziki kwanza, masuala ya wachumba ni masuala ya baadaye.
Inatosha.
Inatosha bana, karibu karibu nyumbani kwetu. Burundi ni nyumbani kwenu. Welcome again.
Asante.
Kwanza ulivyopanga kuja Burundi, kitu gani ambacho unaweza kusema umesearch kama chakula nini? Kwa sababu nikifika nahitaji kutest hichi hapa na chakula gani?
Sasa mimi the best thing about me ni kwamba nakula almost everything. Yaani kipikwe vizuri, kipikwe vibaya, mimi nakula almost kila kitu. Kusema kweli kwenye chakula sija search, lakini nilisema tu nikifika Fani yupo Burundi nitamuuliza sehemu zipi nzuri za kutembelea.
Ah, okay, poa.
Yeah.
Karibu sana.
Asante.